Mke wangu, unafanya ujinga gani?
I love you, I need you, I miss you baby. Oh yeah, I love you, I need you.
Wewe mwanaume, ina maana hapo ndio ushamaliza?
Sasa mke wangu, usichoelewa hapo kitu gani? Eh? Nini ambacho huelewi?
Ama kweli dunia simama mimi nishuke. Kwa hali hii nilivyoambiwa utanishinda. Nasikiaga tu mama ya daa. Kumbe ndio mpo hivyo. SSP. Hiki ninachokiona naota ama ni kweli? Mwanamume shupavu, mwanamume mwenye nguvu, lakini ni kimoja tu. Kama kimoja chenyewe kichukua hata muda basi. Kama sikukuu ya Idi, eti mwaka hadi mwaka.
Sikiliza mke wangu, siku za nyuma mimi sikuaga hivi kabisa, lakini nilipoanzisha tu mahusiano na wewe ndio hali ikaanza.
We koma we. Unataka kusema nini? Ina maana mimi ndo mwenye matatizo?
Ah, hapana, simaanishi hivyo.
Basi sawa. Nenda kaoge. Huko mwenyewe ndio nishakupenda. Nitavumilia tu yote.
Unachokisema ni kweli? Unamaanisha?
Mambo shemu.
Oh, karibu.
Asante. Mambo Ima.
Fresh. Sema shida yako.
Ima, naomba unisamehe. Nimetambua makosa yangu ndio maana niko hapa. Kupenda kosa si kosa. Kosa kurudia baba. Nimetambua kuishi bila wewe siwezi. Siwezi Ima.
Shida yako una wivu sana mpaka unakela. Yaani mimi ndo kutembea na kile kitoto?
Ima, naomba unisamehe. Natamani moyo wangu ungefunguka uone jinsi unavyotapatapa juu yako. Nimejitahidi kukaa mbali na mapenzi yako, lakini nimeshindwa. Wewe ni mwanaume ambaye nilikupenda sana kwenye moyo wangu. Siwezi bila wewe Ima. Nakupenda.
Hebu mtazame shemeji anavyolia na kuumia, na hapa ni barabarani. Ingelikuwa hana upendo wa dhati juu yako, asingesubutu kufanya hivyo. Hebu piga moyo konde, msikilize.
Okay. Chukua hizo funguo. Naomba nikukute nyumbani.
Kweli?
Ndio. Kwa sasa kuna sehemu naenda na rafiki yangu Jackson. Nadhani mambo tutaongelea huko huko.
Naomba usichelewe kipenzi, maana nimekumisi sana.
Bwana we mina moyo Umeumbwa na choyo, usije kwenda mbali mbali. Ay, ay, ay. Tena everything I give you, all the time I need you, just me and you, you and me.
Mke wangu, unafanya ujinga gani? Achia, achia.
Pesa ya nini?
Hii ni haki yako kaka.
Hapana, sidhani kama hii pesa ina thamani kuliko wewe. Hata nikikupa milioni bado haitoshi.
Hii ya nini kaka?
Itakusaidia.
Hapana bwana.
Shika, itakusaidia. Usiogope.
Asante.
Dada, ndio samahani kidogo. Samahani dakika moja. Naomba nisaidie basi namba yako ya simu tuweze kuwasiliana.
Kaka, mimi ni mke wa mtu.
Tunawasiliana maongezi ya kawaida tu. Naomba. Usiogope. Tachonga.
Ah, poa.
Karibu mume wangu.
Mati, kwa umeamua kunivunjia heshima, si ndio?
Kwani kuna nini mume wangu?
Hayo ni mavazi gani ambayo umeamua kutoka nayo nyumbani kwako hadi sokoni? Aina gani ya mavazi haya?
Mume wangu, kwani mbona shida gani?
Kwa hiyo wewe huioni shida? Wewe si mke wa mtu? Ina maana umeamua kutangaza biashara yako hadharani, si ndio? Kwa sasa jimbo lipo wazi, mtu yeyote anaweza kugombea. Au unafanya haya yote kwa sababu ya madhaifu yangu? Okay. Na yule bodaboda ulikuwa unabadilishana naye namba pale barabarani ni nani?
Yule ni bodaboda wangu ambaye naye muagizaga mahitaji ya humu ndani. Kwa bahati mbaya namba zake nilizipoteza, na nilipoenda sokoni kwa uzuri nikakutana naye, ndiye aliyenirudisha.
Sawa, lakini tambua usiku wa deni haukawii kukucha, na kuna mambo haya ambayo ni tamaa za wanadamu. Tamaa ya kwanza, utengeneze maisha, na tamaa ya pili, uharibu maisha. Weka
Umenishika akili kama meno na bili, maana naona dhahiri umenipumbaza mwili. Bwana we mina moyo umeumbwa na choyo, usije kwenda mbali mbali. Ay, ay, ay. Tena everything I give you, all the time I need you, just me and you, you and me. I feel like it, naona maajabu.
Sasa mami, mimi naenda kazini, tutaonana baadaye.
Sawa, ila baby, leo sijisikii vizuri. Nilikuwa naomba pesa kidogo ili niende kujilipia.
Pole sana. Ulikuwa unahitaji kama bei gani?
Kama 20,000 tu baba.
Kwa sasa sina cash, ila usijali, nitakurushia kwenye simu.
Sawa.
Lakini baby, jitahidi kunywa maji mengi sana.
Nimekuelewa kipenzi.
Kwa sasa naweka kazi za watu, utanijuza kinachoendelea.
Sawa kipenzi, mimi nakupenda sana. Kuwa makini.
Nakupenda pia, nitakuwa makini kwa ajili yako.
Nakupenda wewe, I dislike it, Kuwe kwa sabu ukiniacha mimi nitabaki na nani?
Aya, sawa. Kuwa na kazi njema.
I love you, I need you, I miss you baby. Oh yeah. I love you, I need you, I miss you baby. Oh yeah.
Oh, Mr. Ima.
Oh.
Habari yako bwana?
Salama kwema?
Kwema. Vipi, mbona sasa ndio unaingia kazini?
So unajua jana shemeji yako kaja. Kwa ni mwendo wa bombo kra. Lakini vipi? Bosi kashafika?
Yeah. Bosi amefika tangu asubuhi. Lakini hakuna tatizo kwa sababu leo hakuna kazi iliyofanyika. Bosi ana celebrate birthday yake kuzaliwa. Na ametoa ofa kwa wafanyakazi wote. Kwa tuna ofu ya wiki nzima.
Wow. Wow.
Lakini ni vema ungewahi kwanza ofisini hizo document uzifikishe, kwa sababu alikuwa akiziulizia sana hizo.
Ah, okay. Ngoja nifike ofisini mara moja. Baada ya hapo niingie kwa mchepuko kidogo. Unajua nafasi kama hizi huwa tunazikosa sana.
Yeah.
Maana shemeji yako nishamwaga nenda kazini kwa nafasi kama hii.
Sawa.
Bwana ingie kwa mchepuko.
Bongo bra.
Huyu mwanamume mbona mkorofi? Eh? Mbona mkorofi? Sitaki kuchafuliwa. Kwani uelewi? Umekuwa mpya wewe.
Nakuahidi leo sitokuangusha, na nikisema hivi najiamini.
Sitaki kuchafuliwa chafuliwa.
Mke wangu, sikiliza,
Wewe. Niongee mara ngapi ili unielewe? Nimesema sitaki. Takuacha hapa kitandani kalale pale kwenye kiti.
naomba niamini basi, niamini kama kocha anavyomwamini mchezaji wake. Na ukiniamini nitafunga magoli mengi, nitapiga triki kama Haaland.
Ulichobadilika wewe kitu gani?
Ninachokwambia mimi nina uhakika nacho. Unajua hata mchezaji anayekosa nafasi mara kwa mara, pindi kocha anapomwamini na kumpa nafasi, mchezaji huyo huonyesha performance kubwa kwenye hiyo mechi ili ajitengenezee nafasi katika siku zijazo. Kwa hiyo leo hii kama utanipa nafasi usiku huu, mimi nitaitumia vyema.
Maajabu huna. Unajisifia sifia, yaani sifa kibao kujisifia sifia. Sasa labda ni kweli. Ah, we mwanaume. Eti ni na dawa, si nimefanyaje? Nimefanya nini? Ah, huna haya eh? Nilijua tu kama lengo lako kunichafua. Sasa nakwambia, naomba unisikilize kwa makini kabisa. Kuanzia leo sitaki uniguse mwili wangu. Na endapo utanigusa ndio itakuwa talaka yangu.
Ina maana yule Masai ndo kanidanganya. Si alinihakikishia kabisa kwa mke wangu leo ataomba po. Amenitia aibu kweli. Nikimpata lazima arudishe hela yangu, shenzi yule.
Hivi ndo tusemeoni, ama Joy anachonifanyia sio sawa, yani kama mate simkoki mdomoni, kwake mekwa adui anavyoniombea mabaya. Oh, anaumiza moyo wangu mama, anaitesa akili yangu sana, anacheza na hisia zangu jamaa, nimechoka manyanyaso na penzi langu, mana namfumania nasamehe, namrudia tuendelee.
Alaika, natamani sana kuja nyumbani kwenu, ila tatizo mazingira niliyopo. Natamani nikueleze ukweli wa moyo wangu, ila nashindwa.
Ni mazingira gani haya? Unaweza kunishirikisha?
Ni stori ndefu, na mara nyingi napoikumbuka inanijengea chuki moyoni, chuki ambayo naweza shindwa hata kumpa salamu yule mwanamke.
Sawa, nimekuelewa. Ila tutaendelea kuibana hivi mpaka lini?
Ila naomba uniachie, ni swala la muda tu. Wakati ukifika, mafuta na maji vitatengana.
Sawa.
Ni muda sasa, toka jana nipo kwako. Mimi nadhani tutaonana siku nyingine.
Sawa.
Nitakumiss sana.
Nitakumiss pia.
Only you baby, na kwako nimefall kwa miguu mwenzio. I'm telling true lady yo, hata kama nikifa uelewe. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever ma. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever. You're my Valentine.
Vipi Shem?
Safi.
Mbona uko peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Ngoja nifike ofisini mara moja, baada ya hapo niingie kwa mchepuko kidogo. Unajua nafasi kama hizi huwa tunazikosa sana.
Yeah, sawa.
Maana shemeji yako nishamwaga nenda kazini.
Kwa nafasi kama hii bwana, je,
Bongo bra. Hapa kuna kila haja ya kumstiri mwanaume mwenzangu.
Please, naomba unijibu basi ili moyo wangu uwe na amani.
Ina maana unataka kuniambia tangu jana hujamuona Ima?
Ndiyo, sijaonana naye. Na wewe si ndio rafiki yake na mnafanya wote kazi pamoja?
Jana nilimuona ofisini akiwa na document za ofisi. Sasa yawezekana bosi kuna kazi alimpatia.
Ndio simu yake zisipatikane. Eh? Angenipigia basi hata simu.
Sasa hayo mengineyo mimi siyafahamu.
Ah, jamani.
Ila kuna mahala huwa anaendaga na bosi kupeleka document akiwa na gari la bosi. Na kama atakuwa ameenda kule, huwa kuna changamoto za kimtandao. Yawezekana ndio maana hapatikani kwenye simu. Basi sawa. Mimi kuna mahala naelekea mara moja. Tutawasiliana chochote kitakachokuwa kinaendelea kuhusiana na Ima.
Haya.
Sawa, natakia jioni njema.
Kulini chani kuko mwanchewe mwanchewe yo mwanchewe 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 mwanchewe. Kulini chani kuko mwanchewe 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 yo mwanchewe.
SSK, matatizo mengine unasababisha wewe mwenyewe. Kuna binti ambaye ulimwahidi utamuoa, ndo muhanga aliyosababisha yote. Unanielewa sawa sawa? Tuko vizuri sawa sawa? Tazama pa.
Mama, kama nilivyokuambia, huyu hapa ndo mchumba wangu ambaye nimepanga nifanye naye maisha. Anaitwa SSK. SSK, huyu ndo mama yangu. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Karibu baba.
Asante, nashukuru.
Karibu sana nyumbani baba. Baba, nashukuru umekuja. Ujio wako nilikuwa na taarifa nao, na hata baba yenu pia alikuwa na taarifa ujio, ingawa umenikuta mimi peke yangu. Baba yenu ametoka kidogo, amepata dharura. Kuna sehemu ameenda amepata dharura, ila anajua kama unakuja leo. Karibu sana mwanangu. Karibu sana. Ila nina maswali yangu mwanangu. Maana dunia sasa hivi binadamu amebadilika. Hamna waoaji mwanangu siku hizi. Wanawake wamebadilika, wanaume wamebadilika. Nashukuru kuwa mmepanga muanzishe maisha na binti yangu. Kama umeshafika hapa nyumbani baba, karibu sana. Sasa mwanangu, nakuuliza, je, una nia ya kweli na binti yangu?
Naomba nikutoe shaka mamangu. Mimi ni kijana ninayejitambua sana. Na hadi nimeitia mguu wangu hapa kwako, zindiko la nyumba yako silijui. Nina nia thabiti ya kuanzisha maisha na binti yako.
Nashukuru kama una nia kumuoa binti yangu. Karibu sana babangu. Taratibu zitafanyika. Basi tutawafungisha ndoa. Na baraka zetu zote mtazipata. Baba na mama wote mtawakuta. Ana wajomba huyu. Ana baba wadogo huyu. Ana mabibi huyu. Karibu sana. Karibu baba.
Asa mama, si ngoja tukukimbie. Namsindikiza mgeni afu mimi nitarudi.
Malaika mwanangu. Hata soda kumpa mwenzio. Hata maji mwanangu. Mna mbio mbio sana. Mbona mna haraka sana baba?
Siku nyingine mama. Nashukuru.
Jamani. Ndio mmekosa baraka za mama yenu leo, angalau hata ningewapikia ugali hapa na dagaa jamani.
Mimi nashukuru tu kwa maneno yako uliyoyatoa kwangu, ni baraka tosha.
Nashukuru mwanangu. Mimi nashukuru sana. Baraka zangu zote ziko juu yenu, hata za baba yenu pia. Karibuni sana wanangu. Ingawa na haraka, lakini na hakika iko siku utakuja, utakuta mama mkwe wako ndo nimepika hapa, ili ujue mama yake Malaika naye anajua kupika. Najua kwa sababu unamchukua binti yangu. Utajua kabisa kama mama yake anajua kupika, basi ujue na Malaika atakuwa anajua kupika. Karibu sana baba.
Haya, asante.
Karibuni sana jamani. Malaika mwanangu.
Be.
Karibu mama. Sindikize mgeni.
Mama umeanza.
Urudi tena. Haya baba, karibu sana mwanangu. Haya.
Pale kichaka kilipotulia tuli, hofu na woga vikatawala kwa moyo wangu, nikazunguka kukitafuta kivuli, liko kajua kinisitiri na moyo wangu. Nashukuru Mola amenipa mzuri, anajua upendo ajicho kwangu kama lanita, that's your queen, I call you my angel, begin to fall in love, this kind of love me I never seen before. Now I fall in love until you know, ila you're the one me hello. Nataka kuwa na wewe milele, nataka tuwe na watoto baby, nataka tuishi wote pamoja forever.
SK, huyu ni nani?
Mwanamjua
Usemaje?
hivyo na mpenzi wangu na mke wangu mtarajiwa ninayempenda. Hebu toka bwana. Naweza nikana kinyago kama wewe. Wewe una hadhi ya kuwa na mimi? Eh? Hivi unajiangalia vizuri?
Kwa hiyo mimi chizi. Nimepita wanaume wangapi huko? Nisiwafananishe nije kufananisha wewe. Kwa nini wewe? Kwa nini wasio wengine? Kwa nini kufananisha wewe? Yaani nauma. Unajua naumia. Niliyemwamini nikakuweka kwenye moyo wangu, umeutumia muda wangu, inaniuma, nimewekeza muda mwingi kuwa na wewe. Leo hii nasimama na mwanamke kama hivi barabarani, afu unasema unijue, si ndio? Leo hii mimi nimekuwa chizi ambaye natoka napotoka namparamia mtu nisiyemjua, si ndio?
Wewe unapoteza machozi yako tu bure. Cha muhimu ungefanya uondoke, kwa sababu nimeshakwambia sikutambui. Na yule aliyekutuma amefeli, na kama umejituma basi umefeli.
Kwa nini haukuniambia tu tangu mwanzo?
Kama umekuja kwangu kwa ajili ya kunichezea, kama hauna mipango yoyote ile ya mimi na wewe, na kutoa ulipo na kupeleka nyumbani kwa mamangu, nenda kutambulisha leo ndo unanilipa. Nisikilize, naona machozi nayomwaga leo hapa. Salon tuma nimefeli. Maumivu unayopitia muda huu, amini yatarudi kwako mara mbili. Dunia ndio hii, afu dunia ndogo sana. Ipo siku utanitafuta na utalitafuta chozi langu lilomwagika hapo. Maisha mema.
Yule sio chizi. Ana akili zake timamu. Hata alichokiongea na mimi kimeniingia. Kila saa tunakumalizana nyumbani.
Walai. Walai. Wewe. Unalia nini? Wewe. Unalia nini? Haya, kinachokuuliza nini? Haya, unalia nini?
Mama. Mama, kwani mimi nakosa gani mama?
Kosa gani wapi tena?
Mama, mimi nimemkosea nini Mungu mama?
Hapana mwanangu, kwani unasema hivi?
Mama, mimi nina kasoro gani mama?
Ah, mwanangu huna kasoro. Kwani shida nini?
Mama, kwani mimi nalipwa haya mama? Kwani mimi kila nikijaribu kutenda mema nalipwa mabaya kwa nini?
Hebu sema mwanangu, au unataka na mimi nilie? Hebu niambie shida nini?
Mama naumia.
Niambie shida nini?
Mama, unamkumbuka Rungani Lambert hapa nyumbani?
Yule mwanaume SSK?
Ndio.
Namkumbuka.
Mama leo anasema mimi anijui. Mama kanikataa. Kanikataa mbele ya mwanamke. Kanitukana. Anakana mimi anijui mama kweli.
Yeye kasema hivyo yule mwanaume. Hmm? Ni kwake.
Mama, nimekuta na mwanamke.
Yule aliyosema maneno kwamba yeye ni mwanaume anayejitambua. Au unanidanganya Alaika mwanangu?
Mama, kwa nini kudanganya mama? Mama, mimi nimekosa wapi mama?
Basi mwanangu.
Mama, kwa nini mimi tu?
Basi mwanangu, nyamaza. Nyamaza mwanangu, nyamaza. Nyamaza.
Naumia.
Najua. Nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza, nyamaza. Nyamaza binti yangu. Wewe huna kasoro yote, wewe ni mdogo binti yangu, utapata mwanaume mwingine. Ila yule mwanaume kama alikuja kwa miguu yake humo ndani, atakuja kwa magoti yake kitambaa humo ndani. Nimesema mimi, nasema na nimesema napiga chini. Atakuja kitambaa humo ndani. Labda sio mimi mama Alaika, ndio mimi. Atakuja kitambaa humo ndani. Nyamaza. Watu usilie mwanangu, nyamaza. Nyamaza mwanangu.
Shida.
Wife.
Siwezi kukuelewa. Ile ni zaidi ya kukufananisha. Hata kama ni chizi, sio kwa namna ile. Nataka kujua ni nini kinaendelea kati yenu.
Kwa nini unaendelea kuniuliza swali ambalo nimeshakupa majibu yake tayari? Nimeshakwambia simfahamu.
Don't beat me about the bush. You take me like bogus.
Kama ningekuwa namthamini yeye zaidi yako wewe, nisingeweza kumkataa mbele yako.
Swali langu halijajibiwa. Nataka kujua nini kinaendelea kati ya wewe na yule binti.
Okay. I'll tell you the truth. Alikuwa mwanamke wangu kabla ya kuwa na wewe, na baada ya kuwa na wewe nikaamua kuachana naye kwa sababu hakuugusa moyo wangu kama ulivyogusa wewe na kuukamata kabisa. Najua thamani yako ni kubwa sana kwangu kiasi kwamba siwezi kuielezea, japokuwa natamani kueleza lakini siwezi. Na wewe ndio mwanamke pekee unaweza kuugusa moyo wangu na kufanya moyo wangu utulie hata katika wakati wa vita.
Oh. Maneno yako ni mazuri sana kama yana ukweli ndani yake, lakini kulikuwa na sababu gani mpaka uendelee kunificha?
Niliamua kukuficha kwa sababu niliona haina maana, lakini pia nilihisi kama ningekwambia huenda ningepoteza amani yako na ungeanza kujisikia vibaya, na sikuwahi kutegemea kama hili jambo lingetokea. I'm very sorry, my love. I never ever let you go. I love you so much. Nahitaji msaada wako mganga.
Nitakusaidia kwa sharti hili: hutakiwi kumwacha mkeo kwa sasa, kwa sababu aibu utakayopata ni zaidi ya aibu ulionayo kwa sasa. Mwanchewe, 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 yo, mwanchewe, mwanchewe, mwanchewe.
Nitakupatia dawa hii hapa. Shika vizuri hiyo dawa. Hakikisha mke wako hayupo ndani. Weka kwenye ndoo, nenda kaoge. Tuko sawa sawa vizuri? Unanielewa vizuri? Baada ya hapo, nenda kamtafute huyo mwanamke uliyemwahidi utamuoa na ukamdanganya. Utakapomuona kwenye macho yake, hiyo ndiyo tiba yako. Ulinichani kuko mwanchewe mwanchewe mwanchewe. Unaweza ukaenda. Ya, unaweza ukaenda.
Kipenzi, ulilala wapi? Na hizo nguo ni za nani?
Rini mke wangu, unajua natafuta kwa ajili yako. Hapo unavyoniona, toka jana sijalala, nimekesha ofisini.
Najua mume wangu, ndo usinipigie hata simu baba.
Hivi kwa kazi nilokuwa nayo sikupata time ya kushika simu, na hata hivyo simu ilikuwa imeisha chaji.
Kipenzi, unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nimepata tabu sana nikikufikiria. Usiku nimekuwa silali nikikuwaza wewe. Moyo wangu ulihisi maumivu ambapo ulikuwa mbali na mimi. Siwezi kuwa mbali na wewe hata kwa dakika moja. Siwezi baba, usinifanyie hivyo mwenzio.
Kwa mwanaume lijali kama mimi, siwezi kuacha mtoto mzuri kama wewe ulale peke yako. Na hata nilipokuwa kazini nilikuwa nakufikiria sana. Wewe, naomba msamehe.
Sawa baba, ila nakuomba usirudie tena. Utaniacha mwenzio nijifie kwa ajili yako. Nakupenda kipenzi. Hii inatoka ndani ya moyo wangu.
Nakupenda pia na nakuahidi ile halitajirudia.
Sukuma Lendi.
Ah, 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 mm. Nataka nikupe kadina ya kukutoa kadina, nyama choma mishkaki na funga kinachobaki nao kalihona tabasamu naliona, kuenjoy ni suna hata kama pesa sina, as you know I'm foreigner, penzi limepamba jina.
Kila mtu anayevaa kofia ana malengo yake. Kuna mwingine anavaa kofia ili ajikinge na jua, na kuna mwingine anavaa kofia ili kuongeza muonekano wake, na kuna mwingine anavaa kofia ili kuongeza heshima yake.
Ya kuelewa?
Tuliza akili utanielewa tu. Nazungumzia kofia ila ina matumizi tofauti.
Ongea point yani, ongea point. Mimi sijakuelewa kwa upande wangu. Point ni nini yani brother?
Naendelea kukuelekeza ili uelewe. Kuna tofauti kubwa kati ya kukaa nje ya neti na kuishi ndani ya neti. Japokuwa wakati mwingine waliokuwa nje ya neti wanatamani kuingia ndani ya neti, na waliokuwa ndani ya neti wanatamani kutoka ndani ya neti. Ukipata nafasi, mtafute mtu ambaye aliwahi kumshika mbwa kichwani kwa kumchezea, alafu kamtafute mtu ambaye aliwahi kumkanyaga nyoka mkiani bila kujua. Watakwambia nini kilitokea. Nauli yako. Nashukuru, asante, nitakusaidia.
Jamani, wao. Hey, jamani, lini nimekuwa binti mrembo hivi?
Ndiyo dada, na unapendeza.
Hey, jamani, kawaida tu. Asante mdogo wangu. Hey, unaishi wapi huko?
Jamani, mimi naishi tu hapo, niko na shemeji yako.
Hey, yani tupo wote huku, kuna watu nani?
Kumbe ndio unaishi mtaa huu?
Nipo pia, nipo na mume wangu, nimeolewa na takriban miaka 2 sasa.
Oh jamani, dada hongera.
Hongera.
Basi naomba twende nyumbani.
Mdogo wangu, shemeji yako ni mtata. Yaani hapa nikichelewa tu huko nyumbani hapakaliki.
Basi usijali dada, naomba tubadilishane mawasiliano.
Yaani hilo ndo la maana. Hilo ndo la yaani wewe acha, yaani ni kweli, yaani shemeji yako mkorofi sana.
Mashemeji jamani. Yaani nataka tufurahi na ndugu zao.
Yaani kiasi kwamba ananyima hata amani.
Mwenyewe nimekumisi yani.
Kweli, siku nyingi ujue. Hii hapa Mwisho 16.
Basi sawa sawa, tutawasiliana, hakuna shida.
Ah, mdogo wangu sijali eh.
Bye.
Salimia shemeji.
Unajua kwa nini nimekuita?
Hapana bosi.
Nataka nikupe kazi. Unamfahamu huyo mtu?
Namfahamu. Hii sura sio ngeni. Si bodaboda huyo. Namfahamu ni bodaboda.
Una uhakika unamfahamu?
Namfahamu. Namfanyaje yani?
Nataka umuue. Hakikisha jua la kesho halioni tena.
Sawa bosi. Najua umenipa hii kazi na mimi mtu wa kazi na nitaifanya hii kazi.
Ili wasije kunyapia, wapo wale wanaovizia, mina wajua na kupenda baby, mimi sitaki kukupoteza.
Titizo touches, baby.
Tunapendana, mimi naye tunafatana, mimi naye tunapendana, mimi naye tunafatana, tunapendana, mimi naye tunafatana, tunapendana, tunafatana.
Purchase your tracks today.
Nimepita na wengi mama, ila kwako nimetia nanga.
Purchase your tracks today.
Nimepita na wengi mama, ila kwako nimeweka nanga. Walisema ni malaya, sikatai, mimi nilikuwa malaya kwao, ila kwako nimetulia mama, mimi nanga nimekita.
Titizo touches, baby.
Tunapendana, mimi naye tunafatana, mimi naye tunapendana, mimi naye tunafatana, tunapendana, mimi naye tunafatana, tunapendana, tunafatana.
Purchase your tracks today.
Usijali maneno ya wapambe, watafanya penzi letu livunjike na tuzidi kumuomba
Purchase your tracks today.
Halo, watu wameshafika kumbini? Ah, basi usijali Mr. Michael. Tunakuja sasa hivi. Usijali. Wife. Wife,
Yes baby, nakuja.
you're wasting time.
Namalizia, nakuja.
Ndio shida ya wanawake. Kitu kidogo mambo mengi. Nadhani unaona simu zinaita. Tunasubiriwa huko. Babe. Utanikuta kwa nje hapo kidogo.
Okay darling.
Halo. Sasa tupo njiani. Hakikisha unaweka kila kitu sawa. Tukifika hapo mimi nitamzugazuga tu mwanamke. Ah, huyo aniwezi, huyo ananisikiliza. Tutakutana washroom tufanye mambo yetu. Wewe ndo mke wangu, achana naye. Sijui kaumbwaje huyu. Sijui AI. Yaani sura na komwe ziko sehemu moja. Wewe nisikilize mimi. Tukutane washroom. Unipe mambo yetu yale. Mguu bara, mguu pwani. Pachu kwa pachu. Mimi napenda vidomo vyako. Anakomwe yule, kasa itimila.
Hivi unavyonifanyia naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi so type yako. Ah, nateswa na baridi silali, naweweseka
Kulikosa penzi lako dosari, nataabika wakunipeleza amekuwa dhohari, nyinyi nadhalilika, zile njozi sizipati nzuri. Oh, hanipendi, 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 hanitaki tena.
Mke wangu, mke wangu, naomba unisikilize.
Nikusikilize kitu gani? Kitu gani nataka nikusikilize mimi? Wakati nimesikia upuuzi wote uliongea pale.
Inawezekana umenisikia, lakini umenitafsiri vibaya. Unajua baby, kwenye upendo wa kweli shetani huachezi mbali.
Nimekosea kukupenda hivyo. Kosa langu kuomba msamaha kurudia. Kwa unanifanyia yote? Kwani ni kitu gani nimesiku? Kitu gani sikuridhishi? Niambie basi nijue.
Baby, unataka nikufanyie nini ili uamini kuwa nakupenda?
Sasa nisikilize. Hakuna kuondoka kwenda sehemu yoyote. Tunabaki hapa hapa wote. Na naomba simu yako. Huyu sema George namweka pembeni na block kabisa namba yake. Ole wake nikute siku natafuta tena.
Sawa baby, nitabaki kwa ajili yako.
Shamba la babu na lima, nivune muhogo na shina, iwe tambalale na milima. Kufika kilele lazima, nilishathubutu kupendwa nisipopendwa, lakini siachi, oh siachi. Msumali wenye kutu linichoma kapa.
Oh, yo, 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 yo. Nilitoka humu nikazamia da, oya wanangu wasikwambie da, ukishinda na njaa utaichukia da. Tunatafuta mambo magumu da, ukijua da hutamani uondoke, na itakufanya majiji uyaogope, na uko lazi wazazi waongope. Kuna madada wanaobandika kope, hao ndo watakufanya wewe upote, na uko nyuma wanazigo kama lote. Mdogo wangu usijeda, kuna madada wanashinda ba, wanatamani situshinde njaa, ukiwazama na kupa kimoja. Jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam, jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam, jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam, jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam. Jiji la pesa, jiji la majanga, tafuta pesa usipagawe shanga. Bongo ukiwa na mwili dili, wezi wanaiba kanda mbili, madada wanajiuza dimwili, wanakuchuna tawe baili. Mdogo wangu usijeda, kuna madada wanashinda ba, wanatamani situshinde njaa, ukiwazama na kupa kimoja. Jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam, jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam, jamani Dar es Salaam, oya Dar es Salaam.
Hivi dada yangu bado hajarudi?
Ndiyo, bado hajarudi.
Sasa mimi natoka. Nenda zangu kumwangalia mgonjwa pale. Sasa wewe Salmada, wewe zamu yako leo kupika. Na wewe Warda, kuna hela nimeweka pale juu ya meza. Umpelekee mama pia mchezo. Na hivyo vyombo viosho vitakate. Sio nitoke na nyinyi mtoke. Naambia, maana nyinyi mnalipua vyombo kama nini. Nikute vimetakata. Na hizo kazi zote lawapa nizifanye. Usije kwa sababu kupeleka hiyo hela mchezo. Mimi natoka.
Sasa hizi.
Salama, shikamoo.
Marahaba, marahaba. Samani. Alaika nimemkuta?
Hapana, Alaika katoka.
Tangu muda gani?
Nimekuwa muda kidogo.
Na mama je? Sawa.
Samani, ulikuwa unashinda naye gani kama akija nimwambie?
Nashukuru.
Kazi yako nimekamilisha. Nadhani taarifa umezipata. Nimekuja kufuata mzigo wangu uliobaki.
Mtu yeyote anapofanya kazi yake vizuri na kuikamilisha kazi, anapaswa kulipwa malipo yake. Na malipo